Tuanze jamani, eh? Tuanze jamani au bado nawasikiliza jibu lenu?
Tupo tayari.
Alright. Aya, tulisema leo tunaanza straight kwenye how to win hii transitional marketing. Unajua biashara zinabadilika kwa kasi kubwa sana kuliko sisi tulivyojiandaa, na mabadiliko yanavyokwenda, kuna watu sasa hivi wameduaa wako wanadua na mdomo, kuna watu sasa hivi wameshangaa na mikono hapa, kuna wengine hawajui kinachoendelea, wengine wanataka kujiua, kwa sababu katika vitu kwenye maisha unabidi uwe navyo tayari, never fight them. Ni cha kwanza ni mabadiliko. Mabadiliko, you will never ever ever deny mabadiliko, so changes ni inevitable. Cha pili ni ile ukuaji mdogo mdogo au wanasemaga ni progress. Progress, yani progress. Watu wanajaribu kutoka chini kwenda juu moja kwa moja, amna. Yani you have to start a little bit slow and build yourself up as you go up, as you go up na kadhalika. Kwa hiyo vitu hivi viwili lazima tuwe navyo okay, ikiwemo ili jambo la mabadiliko. Guys, mabadiliko is necessary na yanazidi kutokea, yanazidi kutokea. Ndio maana kuna watu sasa hivi ukiwaambia tumia na TikTok, ah, tabaki Instagram kwangu. Of course baki, haina shida, hamna mtu anakusumbua. Mnaambia mtu sasa hivi tengeneza content, ah, mimi nitafanya ninavyofanya. Alright, fanya unavyofanya, but somehow, some way you need to change. Now, kwenye social media marketing guys, kitu kinachofanyaga mtu anafanikiwa, jamani, remember this always, katika kitu kinafanya mtu anafanikiwa social media marketing, digital marketing, ni kitu kimoja, consistency. Yani never forget that. Kitu kinachofanya mtu anafanikiwa ni consistency, sio ubora, sio quality ya picha, sio quality ya video, consistency. Fanya, fanya, fanya. Wana like wawili, wewe fanya. Wamecomment mmoja, fanya. Hawaja comment kabisa, wewe fanya. Just be there always. Hicho ndo kinafanyaga mtu anafanikiwa. Na wewe nikupe mfano. Sara, umeingia kwenye darasa leo? Hajaingia bado. Ukiangalia watu ambao wanapata response katika biashara zao na akaunti zao zinakuwa, waulize wao kwa wiki wanapost mara ngapi? Watakwambia napost kila siku. Je, ndani ya wiki unatengeneza content ngapi? Ah, nyingi sana, nyingi nyingi, nyingine nachagua chache na post. Kwa sababu gani? Kinachofanya watu wanakukariri, kinachofanya wewe uwe comfortable kwenye kufanya biashara yako kwenye mitandao au kwenye digital platforms ni ile uthubutu wa kila siku, kila siku, kila siku, regardless, kila siku, kila siku inafanya unazoea, unakuwa comfortable. Lakini namba mbili, watu wanakuona. Unajua saa ingine watu wanaogopa consistency yako, eh? Mimi I'm not saying I'm the best in the market, lakini naweza kusema mimi nawaogopesha watu na consistency. Be like, hey, Dukahuru lakini ana moja man. Tangu unajua tangu 2018 tuko 17 sisi tuko naye 18 mpaka leo iko tu. Sasa hivi na kampuni yake iko tu. So ile consistency inawafanya watu wengine wanaogopa. Not because nawaogopesha leo kwenye quality, kwenye nini, no. It's just I'm here always. Whether you go, whether you stay, whether you leave, but I'm here. Wewe nenda zunguka, rudi, mimi nitakuwa hapa hapa. Kwa hiyo kwenye kufanikiwa in digital marketing ama kwenye biashara, consistency speaks volume. Kwa hiyo bear in mind, nikikwambia fanya kitu, fanya, alafu endeleza. Hata kama kuna siku sijakwambia, just keep doing it, kwa sababu the more you do it, the more unazidi kuwa comfortable kufanya, lakini pia the more unakuwa relevant kwenye soko. Kwa hiyo watu wanaweza wakaku relate na vitu kama vile. Now let's just talk about TikTok. Why are we picking TikTok over other platforms? Alright, nafungua TikTok yangu kwa na mfano ambao mtajifunzia. With TikTok kuna vitu ambavyo I want you to learn. Hii ni akaunti ya moja wa mteja wetu tunamfanyia social media management. Nadhani niliwaambia kuna huduma tunasimamia mitandao yako ya kijamii. Hii ni hospitali inaitwa Fakri Health Center, tunawasimamia akaunti yao. Hii akaunti haina muda mrefu, lakini you see it's building up itself. For instance, tuulizane maswali na nyie mnijibu. Mimi siwaoni, usinyoshe kidole, wewe jibu tu. Kwenye Instagram mtu mwenye followers ya 50, right, anaweza kupata views labda 260.
Hapana, hawezi.
Angalia views zake, ya kwanza ilikuwa 51, ya pili 152, ya tatu 502, ya nne 589, ikaja 179, 170, 171, 192, 155. Hii laboratory ni nne kwa sababu ni imepostiwa muda sio mrefu. Hii ina 136, 286, 260. Huyu ana followers 50 tu. Do you really think kwa mtandao kama wa Instagram, mtandao kama Twitter, mtandao kama wa YouTube una followers wachache hivi unaweza kupata this much views? Hauwezi,
Sio rahisi.
sio rahisi. Ni kwa sababu TikTok algorithm ni algorithm ambayo inasaidia kumpushi mtu afanikiwe kukua. And I tell you why mtu anafanikiwa. Ukienda kwenye home ya TikTok, hii kwenye home hapo juu, angalia kuna maneno matatu, kuna for you, kuna following na explore. Kuna for you, following na explore. Ukiangalia hii ni following, hizi account nilizofollow. Alright? Alafu explore ni kama ile ya Instagram explore, unakuta randomly content. Alafu hapa kuna for you. For you ni zile ambazo zina resonate na wewe ulizochagua kuona. Sawa eh? So wao wamemfollow Duka Huru. Kwa hiyo Duka Huru wamerepost content, wanaiona kwa sababu wao wamemfollow Duka Huru. Hii tab zao tatu zinafanya mtu yoyote hata kama ana account ndogo anaweza akaonekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu so you see, unaweza ukafanikiwa kwenye TikTok zaidi kwa sababu algorithm yao ni nyepesi mtu yeyote kukutana na content yako. Ukitaka kuuamini, chukua TikTok yako, ingia hapo kwenye for you, scroll hivi, scroll kwa muda mrefu. Ukiscroll kwa muda mrefu utakutana na akaunti sio moja, hazijirudii, utakuta zinakuwa nyingi. Yani angalia tu, tuende mfano, huyu anaitwa Benedicte Mwase, huyu anaitwa Meltof Fleming, huyu anaitwa Gina, huyu anaitwa Kinyati, huyu anaitwa Kenzi, huyu anaitwa Mr Everything, huyu anaitwa Inara Ramji, huyu anaitwa Imole, Mr Mboneka, BBC News, Rashida, huyu nani sijui, KKI, Construction Company, The Shopping, Vista, Official Zuchu, Perfect, Krista, Sherin. Now, hakuna content imejirudia katika hawa watu. Let's try on Instagram. Let's try on Instagram. Now, to assume ndo tumeanzia hapa. So I'm scrolling from ITV, then Sheila, Kitengule, Diva, Wasafi TV, Busy sijui, ITV again. Guys, have you noticed something? Hello?
Yeah.
So Instagram algorithm haitoi chansi kwa watu kukua kwa sababu ina favor wale watu wenye numbers kubwa tu. Narudia, let's refresh. Tume refresh. Huyu anaitwa Sonia Mona Lisa, Dr. Jessica Tubik, Gina, Tanim, Evelyn, Dalali, Travel, Nana Flower, Mr. N, CNN, Eddie Family, your boy. All right. Let's go and refresh on Instagram. So to refresh may change. Now this is Azam TV. All right. Azam TV, Dafra Online, ITV, Trending Buses, Wasafi TV, Microsoft sijui ni nini, ITV again. Let's scroll again. Habari Klaus, Wasafi again. Huyu si nani, I don't know. ITV again. Cutting Master, The Toy, East Africa, ITV again. Neema Kaniki, Wasafi again. Philomena, ITV again. So I want you guys to get the concept kwamba why nina insist sana kwenye kutumia so much time to build your TikTok base because of one thing. Algorithm ya TikTok is here to favor you. Yani TikTok algorithm is here to favor you. Ndio maana mimi ningekuwa mfanyabiashara sasa hivi ningekuwa nafanya Instagram 40%, TikTok 60%, Instagram 40%, TikTok 60%, kwa sababu TikTok inakupa uwezo wa kukua haraka haraka. Kwa nyie old schools mnakumbuka nakumbuka zamani tuloanza biashara zamani kwenye mitandao sasa Instagram. Zamani ilikuwa kwenye Instagram wanakupa so much exposure, unakuwa haraka haraka bila kutumia gharama kubwa. Walikuwa wanafanya anachokifanya TikTok right now. Instagram, it was just free platform. Ukiingia yani unapata tu massive engagement, na usipopata massive engagement ukifanya sponsor hata ya $1, yani it's going. Sasa now Instagram it feels ina ile superior whatever nini sism sijui superior, and I feel superior like you need me. Now I tell you, kama una struggle in business and you really want to make your fan base, niwafundishe guys, nenda kajenge fan base kwenye TikTok, the platform that works for you. Ile platform ambayo inafanya kazi kwa ajili yako inakusaidia kama TikTok. If TikTok works for you, build your base there. Ukishajenga base yako pale, waambie guys, please I want you to support as me as well kwenye Instagram. Go follow me. I don't care if you use Instagram, whatever. You have your account, you have your ghost account, whatever, but follow me on Instagram as your number one, blah, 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 la, la, la. Please support me, support me. Ile namba unaongea nayo utakuwa unazungumza na watu laki, 200,000, 300,000 ambao umewajenga kwenye TikTok. They will follow you on Instagram. Sometimes don't struggle mlangoni kugonga mlango kama watu wafungui. Nenda kwenye dirisha, rusha jiwe dirishani, watakusikia. Sometimes mlangoni watu wako mbali, kitanda kiko mbali, but dirisha likaa mbali na kitanda, watasikia. So sometimes you are struggling on Instagram to grow, but in reality you can just go grow on TikTok and then go back to Instagram. Tada, there you are. Ndio maana creators wakubwa duniani wengi wanatumiaga, wanafungua YouTube channel, alafu wanajua kwenye YouTube kukua haraka haraka sitaweza, anaenda Instagram, anaanza namna ya kutengeneza chakula kisichokupa cholesterol na kupunguza kitambi. So wanakata hapa, hapa tuna chop, tumemaliza. Hii ni step 1, step 2. Please watch for part 2. Sasa nyie mtaboeka kwamba ah, jamani wewe, jamani na wewe naye Bright bana, kila siku part 2 part 2 part 2, siweke nzima hapo, ana break the ice. Guys, najua mna complain wengi, videos zinakuwa fupi sana. So tumefungua YouTube channel, it's there for you. You can just go there and learn. No, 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 it was a strategic move tangu mwanzo. Alijua nikiwaambia nenda YouTube, unaona hasa nikafanya nini YouTube? Kwani unafanya kitu gani ninachokitaka? Bana, nenda huko bana. Nakufundisha kutafutana kitu cha afya. I don't care kuhusu afya yako. Just sitaki kwenda. So they need to give you something first ili ushawishike, then you can go. Aziza, upo? Wewe una struggle, you're not growing your Instagram. You're struggling, you're not growing your numbers on TikTok, I mean on Insta, on Facebook. You're not growing your number labda on YouTube.
Nipo.
You okay. Kama vile nimeongea, unasikia, sikia, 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 sikia. Ndio, ndio. And it's like anyway, good to hear from you, Aziza. So ukiwa una struggle kwenye kukua kwenye platform moja, don't stress. Pick another platform, grow from that platform, then transfer that audience to that platform. It's just that way in general. Now, umeona TikTok ukiscroll wanampa kila mtu chance kuonekana, hawarudii mtu mmoja wamuonyeshe mara mbili mbili, wanaonyesha mmoja, unaenda na content yako, wa pili na wa tatu, wa nne, yani kila mtu anapata nafasi. Instagram, hata wewe jaribu kwenye simu yako, Scroll ni Instagram, utaona akaunti ya mtu wa kwanza, ukiscroll mwingine wa tatu, wa nne, anarudia tena chini mwingine. Is like wana limit watu wasikue. Now, niulize swali. Faraja, kwa nini sponsor haifanyi kazi? Shapata jibu? Kwa nini Instagram 7 interaction? Mmeshapata jibu? Wale wenye maswali hayo mmeshapata jibu?
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo mwalimu, ndiyo mwalimu.
Ndiyo.
Kwa nini haifanyi kazi matokeo madogo? Kwa nini?
Poor post interaction.
Nataka muwasaidie marafiki zenu kuuliza maswali. Kwa nini siku hizi haifanyi kazi? Mumjibu. Kwa nini haifanyi kazi? Halo, jaribu jamani, tuko darasani, jaribuni msiogope.
Engagement ni ya kulipia, engagement yake kiasi kikubwa ni cha kulipia.
Engagement yake Faraja, try.
Yaani kumekuwa kama kuna limitation kwa akaunti zile ambazo zipo zimekuwa zaidi kuliko huku TikTok. TikTok wanakufavor hata kama wewe ni mdogo, hata kama una follower wawili wanakufavor hivyo.
Yes, iongezee hivi. Instagram ina limit kukua kwa akaunti ili uspend so much time and so much money to grow. Wanakulimiti kukua ili uspend so much time, uwe obsessed na Instagram kwa ajili wewe upambanie ukue, then ili usitumie hela nyingi pia ukue. Ndio maana Instagram kuna concept nyingi, inabidi ulipe blue tick ndio utakuwa, inabidi ufanye sponsor ndio utakuwa. This is all illusions kwamba ukilipia hela nyingi ili ukue, that means sisi tunapata faida. Ukikaa pale kulike, kucomment, kuingia live mara kwa mara, you're spending more time on our platform, makes us the best platform. Hiyo ndo trick walionayo Instagram. That's why wana limit makusudi reach yako ili you spend more time. TikTok, in other words, they say, hey guys, come and enjoy hivyo. So sisi tunaenda pale willingly. Hakuna mtu analazimishwa kwenda TikTok. Wewe tu ukikaa una kazi unaanza, ah, ngoja niingie niangalie vituko. So hii ndo maana ile platform kwa wafanyabiashara, natamani niwaambie wafanyabiashara wote, guys, ingieni huko. Mnaona Gen Z wako huko saizi na kuna watu wazima wengine wako kazi wameboeka, wanaingia kwenye live za watoto. Wanakuta pale wanaongea, ya ni kweli jamani, mimi ndo kama hivyo jamani, mimi ndo niko nakaa huko jamani, wanaume mpo? E, tupo hapo tunakusikiliza. Yamejazana mule ndani. Waekeni matangazo ya biashara. Yaani spice a little bit. Kila saa muangalie ujinga ujinga, kuna wengine jamani, tap tap screen, tap tap screen, tumpandishe. Ehe, Dionisi mpandishe Bright. Mpandishe Faraja. Watu wanaingia pale, wanaanza kuongea ujinga ujinga tu. Yaani unajua na mafundi kule kuna mafundi wa kupika, mafundi wa mahusiano, mafundi wa ndoa, mafundi wa nini, mafundi wa bedroom, kuna mafundi wa kila namna. Wewe usijali. Yaani mimi ningekuwa mfanya biashara ningekuwa chizi. Naingia kwenye live ya mtu. Jamani mkishamaliza kuongea kuhusu mambo ya bedroom, msisahau kuna t-shirt mpya nimezishusha wazee. Mshusheni huyo, ni shusheni lakini mvae. Msipovaa hiyo bedroom haina kazi. Huyu kaka wa wapi? Nafanya fujo mpaka watanijua. Shenzi na nusu. Watu wako busy. Yaani mimi naangalia ile TikTok walivyo watu busy, anasema kwa nini watu wasiwavamie kwa kufanya biashara? All that ni hela kwa mfanya biashara. Ile audience iko for free. Just go tap in there and share your content. Unajua mfanyabiashara akiitwa pale Diamond anapoperform, Diamond anaperform kwa watu milioni 1 au labda 300,000, 100,000. Hivi sasa hivi imagine Narchi upandishwe pale ukae kwenye ile stage afu ambie hivi, "Eh, huyu ni mfanyabiashara," utasemaje? Jamani, kwanza mnifollow Instagram na bidhaa ni nyingi nimeshusha mpya, mnifollow. A lot of people have heard it. Be like, okay, you see, so out of 100,000 people unaweza ukaconvert even 1,000. Yani usijali, hata 0.01 inatosha. Katika watu 100,000 uconvert watu 1,000 tu. Katika watu 100,000 uconvert watu 100, it's something positive kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu biashara, tunazungumzia kuhusu traffic. Traffic means if TikTok has traffic, that is where you should be. If TikTok has people, your audience, and that is where you should be. Kwa hiyo this is why I insist tumieni kule. Nimeona nimeonyesha hapa Kwamba ukiangalia TikTok, ukiscroll unakuta kila account inapewa chance ya kukua. Grow from there. After growing from there, go to Instagram and say, I mean, nenda kwenye TikTok waambie, "Guys, I have an Instagram account as well. Please go and check it out." Kuna creators kibao wako kwenye TikTok, huwaga nikiwafuatilia hata mimi. Anapost kitu TikTok, alafu anasema, "Hey guys, what's up? So if it's your first time seeing my account, please make sure you follow and share this video to your friends. And those who are using Instagram, please go on my Instagram account." Right. Now, today I'm just, umeona alivyoanza kufanya ka intro kake, kwa sababu anajua kabisa hapa naitumia TikTok kukua, in the meantime nikuze Instagram yangu. So I cannot just nenda Instagram say, "Hey guys, mni follow TikTok, mni follow." I cannot do both. So all I can do is from single platform na announce two things at once. So this is in TikTok, then I announce Instagram. So how do you set your TikTok account? So nakufikishia kwenye vitu vya msingi kwa wewe ambaye you didn't yet set your TikTok account properly. So first of all, kwenye any platform, first of all, any platform, remember the one thing you want to set first is your biography. Any platform unaenda kufungua leo, the first thing inaitwaga biography setting ama account optimization. Account optimization ni kuifanya akaunti ibebe uhalisia wako, ni kufanya akaunti ibebe muonekano wako, ni kufanya akaunti ibebe taswira yako, standard yako, heshima yako, thamani yako. Ndio maana first thing tunachokifanyaga kama ni kampuni, we update their logo. Alright, tuna update logo zao. Why? Kwa sababu logo inakuwa ni kama identification yao katika ile platform. So how do you optimize your TikTok account? By optimizing your TikTok account, first of all, bonyeza palipoandikwa edit profile. Naenda haraka haraka kidogo sababu I'm sure all of you mnajua hivi vitu. Go to edit profile. Baada ya kubonyeza edit profile, jamani, kuna taarifa zingine sitazi display hapa for security purpose, lakini tu I want you to get an idea. So ukifungua hapa utaona hapo juu kuna change photo. Change photo manake ni profile yako unaweka hapo. Now, same same as Instagram. Change photo, hapo kwenye photo usiweke bidhaa. Naonaga wafanyabiashara kibao, mtu anauza lotion kaweka chupa ya lotion hapo, mtu anauza nywele kaweka kichwa la nywele hapo, mtu anauza sijui mashamba kaweka nyumba hapo. Guys, no, don't do that. Don't. Bora uweke hata picha yako nzuri, bora uweke picha yako nzuri. Let me tell you why ni muhimu kuweka hata picha yako. Kuna kitu kinaitwaga first impression. First impression matter. Siku ya kwanza ninayokuona ndo thamani nitakayobaki nayo kichwani kwangu milele. Ndio maana kuna mtu ulikutana naye disco, venye amevaa, hata ukikutana naye mchana unasemaje? Eh, msimuone hivyo huyu. Ah, ni mjui wewe. Huyu msimuone hivyo huyu. Huyu hatari, kwa sababu tayari una ile first impression. Na kuna mtu ulikutana naye kanisani, alafu unamkuta kwenye mampira unasema, "Ah, huyu dada si wa kanisani, ah, huyu sio mambo yake. Hapa anaweza kuja naweza kuta kaja na mtu hapa, huyu sio huyo kanisani kanisani," because first impression matter. Ukuta mtu ana mume wake, ana mke wake anatembea naye, venye ana behave, unasema, "Ah, huyu mke wa mtu usimuone hivyo. Sio kwamba hataki kucheza, huyu si mke wa mtu." Regardless hata kama hataki tu kucheza kwa sababu nyingine, you will uta relate na ile impression uliyomuona nao mara ya kwanza. So the point is, first impression maana yake ni profile picha yako. That's the first impression. Mfano kwenye Instagram ukienda, tunafanyaga hivi, tukija kwenye akaunti yako, tukiifungua akaunti yako, wait, Tulia Ackson. Ukienda kwenye akaunti ya Mheshimiwa Tulia, utagusa hapa hivi, profile ije. Ah, anatabasamu mheshimiwa. Haya, tunatoka hapo. Unatafuta akaunti ya mtu mwingine, labda akaunti labda ya yoyote tu. For instance, let's say Azam TV. Thing you do is you tap on your profile. Ukigusa profile yao utaona ile profile lao litakuja. Their profile will show up. Hapo ndo utaona, ah, kumbe ameweka logo. Ah, kumbe anaonekana hivi. Every account unayokutana nayo normally we go after their profile picture ili tuone inachelewa kuload, lakini yeah, tunaangalia profile picha yao tuone ni wanaonekana vipi, wako vipi. So that's the first thing. La pili, after profile picture, watu wanaangalia name. Name, jina. Jina maanake ni kwamba if Instagram unaitwa Fakri Health Center, TikTok umeandika labda Fakri Health Club, tayari ni imekuwa kuna kitu kinaitwa inconsistent brand identity. Tutatia mashaka kwamba kwa nini Instagram unajiita Pre-Walkers TZ, TikTok unajiita Pre-Walker Babies. No, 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 kuna mtu kaiba jina because a lot of people wanaibaga majina ya watu, wanakopi majina ya watu. Kwa hiyo hakikisha name yako ina match. Username, mnajua username inakuwa unique, so it has to be unique. Chagua unachokitaka. Then hapa sasa chini kuna kitu kinaitwaga biography. Biography ni kwa ufupi unadili na nini? Ukisikia biography ni kwa ufupi unadili na nini? Shida ya Tanzania bana, kwenye biography tunataka tuandike kila kitu tunachokifikiria. Andika handbag, andika viatu, andika mikoba, andika blazers. Alafu andika tunapatikana Sinza, andika tunafanya delivery for free, andika pia tunafungua Jumatatu mpaka Jumanne. Hiyo sio biography. Biography has to be short and brief. Kwa hiyo usianze kwa maswala hivi, andika hapo delivery ni free, andika tunauza lakini hatufanyi refund, andika pia namba ya simu hapo nipigie. Haiwendi hivyo. Biography has to be short and clear. Wewe una deal na nini? Hapa tumeandika your healthy our priority, expert care, trusted solution, Kibasila Street. Simple as that. Kwa hiyo na wewe kwenye biography usiweke maelezo mengi sana. Ngoja nirudi huko kabisa mnione huko nawaambia hichi kitu because I mean it. Kuna mkono imenyosha jamani, nilikuwa sioni, nilikuwa kule na kwanza nijibu miswali. Georgina Faraja, maswali yenu.
Mimi nilikuwa na swali hapo kwenye point ya kuongea kwenye majina ya kufanana.
Alright. Yes.
Kuna swali likaingia kichwani.
Yeah.
What if una akaunti mbili au niseme una biashara zaidi ya moja, zote unatakiwa uzifungulie akaunti yake TikTok?
Yes. Kila biashara ufungulie akaunti ya TikTok, ili unajibu yes. Can you handle?
Mhm, hilo ndio lilikuwa swali la pili.
Unajua kwa nini mimi nilikuwa nasemaga zamani jenga your brand, sell everything in it. Unakumbuka?
Mm.
Mimi Duka Huru sasa hivi ningefungua car wash ya Duka Huru.
Yeah.
Trust me, hawezi kusema utakuta wahuni, unasema "Ah, hawezi kuweka wahuni yule kaka anajiheshimu."
Yeah.
Mind you, perception inayojengwa na wewe inaongezea thamani kila kitu unachokifanya.
Mm.
Mimi nasemaga tujenge brandi hii, ndani ya brandi moja fanya vitu milioni.
Okay. Moja.
Mfano, unaweza kusema ni sisi peke yetu.
Mm.
Samsung anatengeneza piu piu, sio? Mnajua Samsung anatengeneza piu piu, lakini hamna mtu anajua Samsung ana bunduki anaziuza.
Ah. Mm. Mhm.
Samsung anatengeneza nini vitu vya teknolojia anauza kwa mashirika.
Mm.
Rolls Royce ndo mtu pekee anatengeneza injini za ndege duniani kubwa na za spidi za jeshi za wapi, lakini mnaona Rolls Royce magari magari.
Mm.
No, Rolls Royce anatengeneza engine za ndege. Maana yake ni kwamba if you can build one brand ambayo inakuwa kama umbrella, ndani yake unaweka vitu vingi.
Mm.
Mimi jamani, that's what I want. I would love nisikie Faraja ana brand moja, lakini Faraja sasa hivi kaongeza Faraja Beauty, Faraja Car Wash, Faraja Garage, lakini through one umbrella Faraja.
Yeah.
Ukiwa na multiple account, kwa sababu na multiple business, you'll need multiple manpower, ambapo ukimfuata mtu mmoja, mfano kama mimi ukiniambia ni kuendeshea akaunti moja, nitakwambia akaunti moja na kuchaji dola 1,570 akaunti moja kwa mwezi.
Mm.
Haya, una akaunti tatu, it will be so much.
Mm.
Ndio maana unakuta Vodacom ana main account moja. Ndani ya Vodacom utakuta Vodacom Foundation, ndani ya Vodacom utakuta Vodacom si M-Pesa. Kwa nini hakuna akaunti ya M-Pesa? Akaunti ya Vodacom sijui wana akaunti moja ya Vodacom, Tigo, sijui ITV. Wangetengeneza akaunti labda ITV habari, ITV nini, inakuwa ngumu. Na mfanya biashara, jamani mpenzi, niwaambie, biashara kila siku focus vitu hivi. La kwanza jamani, this huwezi fundishwa kwa shule, huwezi. Mimi nasoma sasa hivi business, huko nakosoma sikuti hivi vitu tunavyofundishaga mimi, yani mpaka najiulizaga mbona mimi nasomeshwa, yani hivi vitu haviko humu, yani hamna hata kimoja. Kwenye biashara, two things you need to focus on. Ya kwanza, jitahidi as much as possible punguza matumizi, punguza gharama. Yani ndio maana kuna saa unawaambia wateja, jamani, hichi kiatu ni shilingi 30,000, nitakufanyia delivery for free. Then baadaye unapiga kama 30,000 delivery for free, kwa nini mteja asilipie delivery mwenyewe? Jamani, viatu vimekuja ni vipya, ni tofauti na vile vya mwanzo, vinauza 33,000 delivery for free, kumbe ile 3,000 ndio delivery yako.
Maanake ni kwamba we avoid cost as much as possible ili kale kafaida kajengwe. Faida ya biashara jamani, kwa wale ambao wafanyi biashara mkawaambie, sio mamilioni kama wanavyotarajia. Yale mamilioni ni nyie mna adabu ya pesa, ndio maana mmetunza. Uongo Faraja? Nyie ndio mna adabu ya pesa, mnatunza ile milioni 10, lakini faida inayopatikanaga ni 10,000, 30,000. Ukijitahidi kalaki kameingia kwa siku. Nidhamu yako ya pesa ndio utatunza ile laki, sasa ikutane na laki zingine 9, hiyo milioni. Sasa kwenye biashara two things. One, jitahidi as much as possible, punguza gharama, punguza gharama. Jambo la pili kwenye biashara, as much as possible, jitahidi kusimplify vitu na justify. Kusimplify ni a way weza kuleverage other people's time, other people's money, other people's knowledge, other people's, yani wewe as much as possible unaangalia nikitengeneza brand moja inaweza kabeba vitu vyote, inaweza itahitaji content nyingi eh. Mwangalia dada wa dukani eh, dada unayarudi, afu uko vizuri sana mdogo wangu, njoo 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 jamaa, hapana hiyo. Ehe, yarudi yarudi yarudi. Ya, basi raha tu, geuza kamera jamani, ofisini kwetu raha tu, tuko na dada hapo anayarudi. Mje dukani, msionage mmekaa na watoto nawafundisha kitu kimoja, wafanyabiashara kubwa wanakitumia. Kama mjakaa na watoto nawafundisha,
Yeah.
mko wenyewe jamani, jamani, mimi nimeangalizwa, mko wenyewe
Yeah, hatuko.
Sawa sawa, tuko wenyewe.
Tuko wenyewe.
hamja notice Waturuki wengi na watu wanaomiliki migahawa wanaajiri mabinti wadogo kwenye migahawa kuwa wahudumu. Hamja notice hicho kitu?
Yeah, umeona.
Namba 2, wale mabinti hawakai kwenye biashara muda mrefu. Utaona amekaa miezi mitatu, minne, mitano, kapigwa chini, kaekwa mwingine. Do you know why?
No.
Waume zenu na sisi kina baba tukichokaga, tukitoka kazini tunapitia pale kunywa kahawa, napenda labda cafe latte, napenda labda masalati nitakunywa kunywa.
Mm.
Ili niendelee kunywa kikombe cha pili na rafiki yangu lazima nifanye bana, mabinti wa siku hizi sio mchezo eh. Ndio ni mabinti bwana. Unajua siku hizi bwana sio kama tulivyokuwa zamani. Sasa zile story you spend more. You spend more kwa sababu sikupanga. Nilisema napita pale na kunywa masalati nyumbani. Lakini ukifika pale unafanya shikamo, marhaba, ujambo. Wewe mpya eh? Mimi bwana nakuja hapa kila siku eh. Wewe, nikiwa nakuja tu utajua na hii ndio kona yangu, anajua. Yule Suzi anajua. Suzi huyu mpya unaitwa nani? Augusta eh? Sawa. Haya bwana kaniletee. Wale Waturuki ni wajanja, unajua nyinyi mapumbavu hamwezi kuja kukaa mgawani kwangu ka relax hivi. Lazima nikuwekee kitu cha kuattract uje. You see, kwa sababu wenzetu weupe washajua I need to leverage other people's time, skills, money and everything for my business to grow. I don't care. Ndio maana hata ukuta kwenye siku hizi mabasi yamejifunza, mabasi ya mikoani. Akina Tilisho wanaweka wale mabinti wadogo, wale mabinti, mimi niko Tilisho, mimi ni conductor, mimi ni basi hostess. Wewe basi hostess umeko pale kufanya marketing, hujajielewa. Wewe kila saa uko mtandaoni uko. Mungu ananinyanyua, ananinyanyua. Wale jamaa wafanye marketing. Wewe kazana tu Mungu ananinyanyua na kwenda kwa amani. Nyinyi mmewekwa purposely to market those buses kwa sababu kuna vijana na wajua. Wewe vijana mko hapa kwa wapi? Bright mpo hapo. Bright utasema oya tusafiri kesho nenda tunapanda ndege basi, pande basi. Basi tupande Tilisho. Tilisho na watoto mwanangu, yani kule uboeki. Marketing bro, it's called marketing. Doesn't need a genius. So na wewe kama mfanyabiashara Georgina, need to focus how to leverage other people's time, skills, aware and everything. Na ukuta mfanyabiashara anakuambia mimi siwezi kufanya content, ana wadada wawili dukani. You be like mimi siwezi kufanya kurekodi video, kuna mkaka yuko pale dukani, muda wa wateja waje yuko hivi. Kaka vipi leo? Ah, wateja hawajaingia, nilikuwa nimekaa hapa nimefutafuta ndo nikawa nasubiri. Leo yani kumekuwa afu na hii mvua. Kamata simu kaka, kamata simu. Elezea kila size ya kila kiatu ulicho nacho. Shukrani, nalipa kodi hapa, elezea kila size ya kila kiatu. Shika simu. Habari size jamani, tuna viatu kuanzia size 2, hii mtoto hata wa mwaka mmoja, tuna kiatu mpaka size 20. Ele ha, wewe unataka kufanya nini? Mimi nakulipa mshahara, wateja wakija. Haya, wateja wajaja, nitakulipa na nini? Sio kazi yangu kufanya marketing. Na mimi sio kazi yangu kulipa kama sijauza.
It's that way. Kwa hiyo jamani, nyinyi kama wafanyabiashara, focus on two things. One, punguza cost as much as possible. Number two, simplify vitu, rahisisha mambo, usijichoshe. Usijichoshe. Kama unajitoa mfano pre-worker, sisi tunaitwa pre-worker, right? Pre-worker brand inaweza ikauza mpaka vile vile viatu viti vya kutembelea vya watoto vile, sivyo vya magari. Unaweza pia kuuza decorations za chumba za watoto. Ni pre-worker home decoration and design. Pre-worker sijui nini nini, pre-worker nini si supplement. It doesn't matter. Jamani, majina hayajalishi. Niwaulize swali, nini maana ya Phat Farm? Nini maana ya Fubu? Nini maana ya YSL? Nini maana ya Adidas? You don't know, kwa sababu it doesn't matter as long as tumekariri, we don't question it. Ile sawa, tuende nayo huko huko. So jina sisi tunachukuaga jina ni kama ile bidhaa ndo niuze ile ile. Ndio maana watu wengi na mtandaoni anasema naitwa cardiovascular TZ. Cardiovascular TZ eh. Kwa sababu na nini? Na deal na misuli ya moyo ndo kajiita cardiovascular TZ eh. Yeah. Yaani kwa nini unalazimishia kile kitu unachokifanya ndo kiwe jina? Au labda kwa sababu ushajiita cardiovascular TZ, basi usiuze dawa za nguvu za kiume. Basi usiuze dawa za kuotesha nywele. No, expand. Next stage ya biashara ni kujenga team. Third stage ni kuexpand. Biashara stage ya kwanza, stage ya pili ni kujenga team, stage ya tatu ni kuexpand. Faraja una team? Yes. Next stage expand. Georgina una team? Yes. Next stage expand. Expand manake don't just draw a box. Usijichore ndani ya box. Get out of box. Usiwe ndani ya box. Umu. Toka. Toka in a way of creativity. Toka in a way of product. Toka in a way of, kwa sababu Georgina umefanya biashara na wateja wako miaka mingapi?
Mi nimeanza 2017.
Na umetuuzia bidhaa ngapi?
Nyingi.
Moja,
Nguo za watoto,
mbili,
viatu vya watoto,
tatu,
miamvuli,
nne.
nini tena, toys.
Ishia hapo. Kwa vile tulivyokuamini, do you think sisi tunatamani tuende kwa mtu anajiita mfano kona ya supplement, au tunatamani wewe uchukue zile supplement utuambie tununue kwako? Kwa sababu tunakuamini wewe ni mkweli. Do you think hatutamani wewe uchukue zile supplement uuze kwako? Do you think yes. Do you think sisi tutamani labda useme labda kuna why? Kwa sababu the way you grow, Georgina, faida ya source moja ya product, source moja ya service huwa haitoshelezi biashara kujisustain. Ili biashara jisustain, you need multiple source of ile income. Huwezi ukasema nauza labda gift zile za watoto, michezo ya watoto, sijui viatu vya watoto, nguo za watoto. You need to think outside the box kwa kuexpand. Ndio maana mwanzo tulivyoanza ile darasa nilisema ili biashara ifanye vizuri, number one, listen. I'm sure Georgina, wateja wako washakwambia, sema ukusikiza.
Binafsi nimefanya mwalimu elfu mbili na kumi na tisa na studio pia.
Okay?
I have Pre-Workers Photo Studio, the same name, like Pre-Workers is my brand and then nime outsource. Imefanya vizuri so far, imefanya vizuri.
My brand and Imefanya vizuri alafu?
Nasema bado inaendelea. Nimeianza 17, 18, nadhani 19, ile msimu wa corona, I had to think outside of the box. Kwa hiyo nikaja na Pre-Workers Photo Studio ambayo iko inaendelea, inafanya vizuri, ila niko tu Instagram.
Yes, good. Yeah. We go to TikTok right now.
Okay. Swali langu mwalimu hapo na kwenye ile swali langu pale juu ulikuwa unasema Insta kwamba the more unavyokuwa una sponsor, wakati mwingine ndo inakuwa haifanyi vizuri kwa sababu wanataka mtu obsessed, utumie muda na hela ili wao wapate mapato.
Yeah. Yeah.
Is it possible ya kwamba kama huu msponsaji mzuri, growth yako inaweza ikawa polepole, yani kwamba can they monitor that, yani kwamba huyu mtu ana sponsor sana, kwa hiyo we can limit it, kwa sababu mimi nilikuwa na experience kama nikisponsor mfululizo, yani kila wiki kila wiki, growth inakuwa kidogo.
Yes.
Nikijump maybe after 2 weeks, so baada ya wiki 3 nikienda tena naona engagement inakuwa tofauti. So that was my question.
Haya, naomba nikujibu kwa kidogo, niwarudishe kwenye how does algorithm works. Ukisikia algorithm ni kodi zimeandikwa zeros and ones, ambazo zile zeros and ones baadaye zinapewa jina, ndio unasikiaga AI au robots.
Lile robot linaambiwa hivi, kwa Watanzania 5% ni wanunuzi, huwa wanabonyeza tangazo, wanabonyeza zile links. Kwa hiyo mara nyingi hao wanaishia kununua kwa sababu wanabonyeza sana matangazo. Kwa hiyo hawa watu wana act kwenye tangazo mara wanapoliona. Kisha lile robot lina categorize kundi lingine la watu ambao wanaangalia tangazo bila kulibonyeza. Alafu lile robot lina categorize audience nyingine, nasema hawa wana like tangazo tu bila kubonyeza, bila kufanya, wana like tu. Wana categorize audience nyingine, wanasema hii huwa ina share matangazo. Alafu wana categorize nyingine kwamba iko neutral, hailike, haifanyi chochote, ina scroll tu, lakini nakutana na matangazo ile ina scroll tu. Now hizi audience wanazipaga title. Unakuta ya kwanza ni VVIP, ya pili sijui nini na nini na kadhalika. Unapofanya tangazo la bei ndogo, mfano $3, $2, $4, wanachokifanya kama ndo mara ya kwanza wamefanya, wanachukua tangazo lako ili kukubakisha kama mteja, wanalipitisha kwa ile audience ya pili kutoka juu. Ya kwanza inanunua, ya pili ina interact na tangazo lako, lakini rarely sana kununua. Anaweza kununua mara moja, asinunue. Wanapitisha tangazo lako pale kwenye ile audience, alafu wanalitoa, wanamalizia kwenye audience ya chini. Ukiendelea kufanya tangazo, wanabadilisha, wanachukua ile tangazo lako wanapitisha kwenye audience ya chini, inaona tangazo lako likiwa linakaribia kuisha, kuna kitu kinaitwaga grace period. Grace period ni muda unaoongezwa badala ya kuchajiwa tangazo unaongezewa muda, au unakaribia kudaiwa. Wanachukua tangazo sasa wanapeleka kwenye audience ile ya juu ambayo inanunuaga. Alafu ukipeleka pale juu, lengo lao ni kwamba tangazo lako likionekana na hiyo audience, kuna watakao kupigia simu au watanunua, then walistopishe tangazo ili ulipe tena. Hawawezi wakakufanya ukalipa tena kama hujapata some impact. So wanapitisha pale kwenye ile audience kubwa, alafu tangazo lina stop. Sasa hapo mwishoni lilianza vibaya, hapa mwisho kama limechangamka hivi, au nilipie tu liendelee. Hizo tricky. Sasa nakujibu Georgina, ukifanya matangazo consistent kwenye Instagram, wao ndo wana monitor tangazo lako nani aone. Mara nyingi hawezi kukupa sell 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 all the way. No, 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 no. Wana mix ile audience, wanakuwekea kwenye audience ambayo kazi ya ile audience ni likes tu. Hapo likes, comment, hey, tap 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 tap, comment. Mwingine comment moto, mwingine yeah, mwingine matapeli nyie, mradi tu wame comment. Kisha wana audience ambayo ina interact kwa kushare, kutumiana zile content zose ule. Ukuta wengi wamesave, wametumiana, yani watanunua tu, hawasubiri tu watanunua. Alafu kuna audience ambayo inanunua direct na kadhalika. So unapofanya tangazo muda mrefu hawezi kukupa ukuaji wa vuu, hapana, kwa sababu utafika wakati utakuwa umepata kila kitu, hautawahitajia tena. Kwa hiyo wanachokifanya Georgina, wana maintain ile trafiki yako ambayo unailenga kuipata, wanapitisha kwa wale watu ambao wanaweza kukupa matokeo, wanatoa na kwenye watu wa kawaida. Tunaona tangazo linakaa like moja imepita kwa mbali, afu wanapandisha tena kidogo, likes zinaongezeka, comment mbili tatu, waenda sehemu pale, simu zinapigwa, alafu hela inaisha. Hela ikiisha unalipia, ukilipia linaanza zero tena, same same, linaanzia pale chini, linapanda kidogo kidogo. Sasa kwa nini mioga mimi si force au simshauri mtu afanye sponsored ads? Ni bora ufanye content creators, ufanye na influencers ambayo inaitwaga collaboration marketing. Collaborate nao ina matokeo 100%. Kwa nini nafanya vile? Kwa sababu ukimchukua mtu mdogo tu kama vile Nora ama Kisha ama maana nikitajia wengine mtasema wakubwa, hawa wadogo tu, ana followers 30,000. Wale followers 30,000 wanaangalia exactly anachokifanya, ni watu wako pale wameshajichekecha. Angalia, ngoja niwape mfano mnielewe, ngoja niwaonyeshe hawa creator nao wazungumza ili mnielewe. Wakati nazungumza mpate picha. Kuna binti kama huyu hapa anaitwa Nora, Nora the Explorer. Nora sasa anafanya kazi na makampuni makubwa bana, anafanya kazi na kampuni inaitwa Fly South Africa. We, kabinti kameanza kwa shida sana. Aka kabinti, angalieni traffic yake, tuangalie views. Views ya kwanza ni 34,600, 9,000, 17,000, 10,000, 15,000, 11,000, 11,000, 10,000, 29,000, 9,000, 27,000, 18,000, 1,200,000. So look at this. It's very organic content for her. Ina likes 1414, ina comment 48, ina share 38 na ina views 27,000. Hii ni 1,200,000. Anapika kiepe.
Ina comment 486, likes 25.6K ambayo ni 25,000. Now for instance, huyu binti ana followers 39,000. Huyu akikuchukulia tangazo lako ukamlipa, let's say, mimi siwezi kusema wote mnaweza mka afford, lakini nasema let's say ukamlipa content moja akufanyie, akakwambia labda nipe 200,000 au 300,000 content moja for instance, guarantee utaonekana na watu wake ambao wameshajichekecha wanafuatilia maudhui yake, labda ni maudhui ya kusafiri, labda ni maudhui ya kudecorate nyumba yako, labda ni maudhui ya nini. Yeye ameshawachekecha wale watu, wamewachuja, so ile ni right audience. Narudi sasa, tuendelee na somo. Kwa nini ile ni right audience? Kwa sababu mtu anaamka kila siku asubuhi anaanza, "Hey guys, mambo vipi? Leo nakuonyesha namna kutinda nyusi zako, na ukiwa unatinda nyusi usio unaangalia kushoto kulia, so unatinda nyusi zako bila shida." Alafu watu 1,000 pale wanaangalia. Those are your customers. Kama unauza nyembe za nyuzi za kukachongea nyusi, those are your customers. Kama unauza mfano your product, kwa sababu wale watu wanamfuatilia yule mtu throughout every day, wanaingia Instagram anamwangalia, anaingia TikTok anamwangalia, tayari wale wameshajichekesha. Unapolipa sponsored ads, sponsored ad inachukua masaa 24 mpaka masaa 48 kuangalia ni nani anafiti kuona tangazo lako. Hello, ndio maana wanasema liko kwenye nini, review process au liko pending for approval. Pending for approval, wanakagua kwanza sheria. Cha pili, wanaangalia audience yako, engagement history yako, una engage na nani, mwenye umri gani, akiwa wapi, nani anaweza kapenda tangazo lako, kisha ndo waanze kulionyesha. So inaweza kachukua masaa 24 na inakatwa hela, sio bure, kisha masaa 48, alafu masaa 72 ukaanza kuona inaanza kuchangamka, ikafika masaa yameshaongezeka, unaona inachangamka changamka, limeisha. Nilikaa siku 7, yani hapa mwanzo lilikuwa liko mesha, nikakata tamaa. Dukoro kaniambia niache ache, nimeacha paka mwisho kidogo, nimeuza kwa mtu mmoja, lakini hata hela yangu haijarudi. You see? But our influencers na content creators wana concentrated audience. Yani ime concentrate nao, wako nao hivi. Hivi mfano nikuulize swali. Angalia mtu kama huyu hapa. Jamani, tumehamisha mada kwa sababu ya faida ya wote. Georgina ameuliza, lakini faida ya wote. Kuna binti kama huyu hapa anaitwa Doreen Andy, ni mfanyakazi wa NMB lakini pia ni content creator. Mimi nawajua kwa sababu nafanya nao kazi. Doreen anafanya kazi NMB. Nataka nikuonyeshe traffic yake afu fananisha na biashara yako. Na hauzi kitu yuko tuna hivi, mara anaposti chakula, mara anaposti kapendeza, mara anaposti si nani yake. Angalia traffic yake, angalia hizo views. Ana views 3,000, 6,000, 12,000, 10,000, 9,000, 3,000, 19,000, 9,000, 8,000, 7,000. Kuna wewe unauza kiatu hapo hujafikisha hii views. So the point ni kwamba dada kama huyu, hawa watu wanaomfuatilia hapa ni watu ambao wameamua kufuatilia kila kitu chake, yaani wanafuatilia perpendicular. Si mnaelewa perpendicular? Yuko wako naye perpendicular. Ukismile tuna smile, ukicheka tunacheka, ukichamba tunachamba. Hii audience unamwambia Doreen, niuzie, niuzie hawa watu. Nampendaga nani alisema, Baba Levo. Baba Levo alisema mimi natengeneza account ikifika milioni 2 anatoka mfanyabiashara na wauza wale watu, kwa sababu hata nikipata shida wanisaidii. Kwa hiyo wewe mwambie Doreen, niuzie hawa watu wako wanaokufuatilia. Na kuuziaje? Mimi nakuletea facial cream au nakuletea labda bidhaa ya urembo. We paka sema tu jamani, dada yangu hapa Noela kaniuzia hii jamani, it's a me. Au nimeletewa zawadi na Noela jamani, ana ule account yake hapa, mwenda mkamwangalie, this is beautiful. Kuna mtu yule dada anamwangalia anasema huyu dada ana ngozi nzuri jamani, sio anapaka nini? Ile swali tu la dada ana ngozi nzuri anapaka nini? Akisikia tu mimi napaka bidhaa kutoka kwa Noela, Noela analetea bidhaa ni nzuri sana, anasikia hey, huyu Noela ni koje? Ngoja nimwangalie huyu Noela. Tayari we've got something out of it. Instead, hiyo ukifanya ads, it takes some time to build that history, to build that database. Ile database itengenezwe, uanze kuiscout in terms of location, age, gender. It takes while to grow. Sawa jamani, eh? But it's your choice. You want to spend more money kwenye influencer marketing, go ahead. You want to spend on sponsored, any means necessary as long as you grow. Lakini to my understanding, collaboration market works better than anything. Now, kuna swali la Faraja na Georgina, alafu turudi kwenye TikTok sasa tumalizie tupeane assignment. Kuna swali Faraja au Georgina?
Ulishajibiwa katika maelezo hayo.
Oh yeah, okay. Haya. Georgina na wewe?
Ah, mimi nimeelewa hapo uliposema.
Eh.
Binafsi biashara yangu imekuwa kupitia au mnaita sijui ndo wana create content, ila zamani ilikuwa ni tofauti. Mimi wakati naanza hawakuwa wanaitwa hivyo. Kuna dada anaitwa Malkia wa Kuchamba, yule ndo amenikuzia Workers kwa sababu hawakuwa wengi watu wenye hizo biashara. Nilipata wateja wengi kutoka kule, mpaka sasa hivi na followers 90,000 na kitu, lakini amenifikisha, yani yule ndo amenini. Ila sasa hivi labda uliwataja content creators, lakini wale wengine wale wa peji za udaku unaona kama wame lose purpose. Mtu anatangaza posti 100 sijui nini. So yeah, asante, nimeelewa, nashukuru.
Ndio maana nikasisitiza nikasema kama unataka kukua in a really way afu unataka kutumia influencers. Siku hizi kilichobadilika sio watu wamebadilika, impression imepungua, hapana. Kilichobadilika ni mikakati ya kuwatumia. Sasa hivi huwezi kumwambia tu Juma Lokole ni posti ndugu yangu siuzi au utauza. Yaani ukimpa tu hiyo lazima una mikakati. Lazima mkae mscript, mstrategize, mjue mtafanyaje, kitakuwaje. That's how you grow. Not in the sense ile ya zamani. Ndio maana kuna watu wanasema mimi simhitaji duka huru bwana, ngoja nifanye mwenyewe, sizoee, chukua bure. Nenda kafanya uone. Utaona umetupa hela imepotea. Alafu utarudi siku moja, yani nilishatoa hela kwa wasanii, nishatoa kila mtu, yani hamna kitu nilichokipata duka huru, nataka unisaidie vitu vipya. Mwambie vile ulivyofanya ulikosea, nikusaidia kufanya vizuri. Nishafanya vyote. Nishalipa matangazo, nishalipa influencers, yani mimi hamna kitu sijafanya. Sasa unataka nikwambie Jimo Rubiro Machar Kurumbeta Kiwe, nenda nenda kafanikiwa. Jamani, sina miujiza, ni vile vile tunavistrategize vizuri vinafanyika. Now let's go back to kusoma. Okay, so biography yako iweke as simple as possible. Then utaona kuna sehemu pameandikwa links, bonyeza kwenye link, utaweka link ya Instagram. Ukiadd Instagram itakupeleka kwenye Instagram yako, kisha itajiadd hapa. Maana yake ni kwamba mtu akiwa kwenye TikTok yako anaweza kai access Instagram. So pia ukakua kwenye Instagram through your TikTok. TikTok ina features hii hapa. So kwenye link unaweza ukaweka Instagram, you have YouTube, you can add there. Website unaweza ukaweka link ya WhatsApp yako. This is best best one. Now kuna action buttons hapa. Hizi action buttons ni zile kama vile email, unataka phone number, unataka address, so you can put them as well kama unataka mawasiliano yako. Then kwenye category unachagua category kulingana na biashara yako. Wewe unafanya masuala labda ya beauty, clothing, education, electronics, finance na automotive or anything, utachagua nani yako. This utakuwa umemaliza primary steps za kutengeneza your account hapa. Kisha number two, ukisha set zote vimeshakuwa sawa. Number two sasa, there are ways you grow through any platform. Number one, TikTok mara nyingi inapata traffic kubwa sana sasa hizi, na hata hapa sasa hivi tukiamua tu scroll, tukiscroll utaona kwenye zile live za watu utaona watu wako busy sana, wanafanya live wengi sasa hivi, kwa sababu ni muda ambao watu wanakuwa busy at this time. So wewe wakati unatengeneza content kwenye TikTok, first of all, as you grow, I mean, kama unaanza ndo mpya, don't focus on muda wa kuposti. Post at any random time. I will tell you why later. Lakini mwalimu ni post saa ngapi? Usipost saa ngapi wala ni post any random time, alafu I'll tell you later. Number one. Number two, you need to post consistently kwa sababu mtu akiingia kwenye akaunti yako mara ya kwanza huwa anaangalia wewe ulivyo post la jana, leo umeposti kinini na kinaendana na kitu cha jana, na je, umezingatia muda ule ule au umewahi kidogo? So are you excited doing it? Kwa hiyo inachoangaliwa ni how many times you're posting and how often you're posting. Kwa hiyo kitu cha pili cha kuzingatia ni ukishaanza ndo umeanza non-stop. Na comparing of non-stop, why umeanza, kesho I want you to do a demo of your product. First of all, the same same tunavyofanya kama tulivyofanya kwenye zile content za nyuma, we are focusing on customers attention. Nilikwambia find other customers attention ambazo zinakuwa tano. Nikasema moja nitengeneze content, zingine ninaacha. Now we're going to pick one from that. Nataka utengeneze customer attention. Customer attention is where you can get the attention kukusikiliza, ambayo hizi kwa lugha nyingine zinaitwaga hooks. Hooks kwenye content. Hizo hooks tunazipata kupitia nini? Kupitia pain point zao. Now, let's say unauza viatu. What is one thing tunaweza tuka stop tunachokifanya tukusikilize kuhusu viatu? Zungumzia kama ni uvungu, zungumzia kama ni kina mkaza, kina mbana mguu, zungumzia anything. Just talk about it. Then we post on TikTok as well.
Kama unauza nguo, talk about anything. Kama unauza labda vipodozi, talk about something kitatustopisha tusikilize kile kitu ambacho unatuambia. That content has to be organic as well, tulivyokuwa tunaongea. Never say come and buy or I'm selling this. Usiseme nauza au njoo nunua. Just as organic as possible, iwe hivyo. Then kesho tutakuja kuendelea sasa step 2 after posting those few content, step 2 ni nini ili watu waendelee kuongezeka kukufollow na ili tutengeneze conversion haraka haraka.
Mbishi wewe.
Sawa jamani? Hello.
Sawa mwalimu, umeeleweka.
Mwalimu, umeeleweka mno jamani, jamani. Ah,
Haya, basi kama tumeelewana, basi please niwache muda fanyeni brainstorm ideas, then do that content and post it. Please guys, put some effort on TikTok. You will thank me later.
Mwalimu, nina swali, nina swali mwalimu.
Naam.
Eti kuposti video tatu ambazo zinafanana kwenye akaunti inakuwa ina effect kwa sababu ya kumaintain ile muonekano interface?
Eh?
Nasema kwa mfano kuposti video tatu let's say kwenye TikTok au kwenye Instagram zinazofanana zinaonyesha kama picha moja ambayo inafanana, ni sawa?
Sio sawa.
Sio sawa eh?
Nilikuwa naonaga wafanyabiashara wanafanya, nikasema siku moja nitakichamba, sema sikupata muda. Mtu anapost picha moja hapa, ya pili hapa, ya tatu. No, sio sawa, kwa sababu algorithm inajua hii picha uliyoiposti tayari ushaiposti, na hapa ilipata like 6, hapa sasa hivi itashuka chini ikapata like 4. Ukiposti ya tatu wanaishadow ban.
Okay, sawa mwalimu.
Hey guys, basi mwema, Mungu awabariki.
Amina.
Amina, asante.
Haya,